Mheshimiwa Rais Pombe Magufuli, tumsifu Yesu Kristo. Mimi ni naitwa Maria Pascal John, mkazi wa Mvomero, kijiji cha Mvomero. Mheshimiwa, sisi wamama wenye watoto walemavu, hususan mimi hapa nina mtoto mlemavu ambaye ana umri wa miaka 26. Ana tatizo kuu la ugonjwa wa kifafa, limemletea ulemavu wa akili. Sasa hivi alivyo hata kutembea hawezi, haendi chooni mwenyewe, kila shida imenielemea mimi. Mheshimiwa, sisi wakazi wa Mvomero wenye watoto walemavu tunakuomba ufike hapa kwetu kutuona sisi matatizo yetu yanayotuelemea. Hapa kwetu Mvomero hakuna hata kiongozi mmoja aliyekuja, viongozi wa ngazi za juu. Tunakuomba Mheshimiwa John Pombe Magufuli ufike hapa kwetu utuone, uone shida zetu tunavyohangaika, tunavyoteseka. Mimi hapa pamoja na mtoto huyu siendi shamba, yaani kula kwetu hapa ni kwa shida. Tunakula sana sana ni mlo mmoja na nusu, nusu ni uji. Hivi kama sasa hivi tumekunywa uji, hiyo ni moja kwa moja mpaka usiku. Tukipata kibaba tukiletewa na mtu ndio tunakula. Mheshimiwa, sisi tunaomba ufike hapa kwetu Mvomero uone matatizo yetu. Kama mimi hapa kuvaa kwangu shida, kula shida, yaani shida zinanipata nyingi. Hivi kama anaumwa kumpeleka hospitalini nashindwa, kwa sababu mpaka nipate usafiri wa bodaboda. Hiyo hela sina, nitaipata wapi? Mheshimiwa John Pombe Magufuli, tunakuomba utuone sisi wenye matatizo na wanyonge. Shida kama hizi zinatuelemea na kutusumbua sana.
Mheshimiwa John Pombe Magufuli, hii ni moja ya baadhi ya familia ambayo ni familia pekee ambayo ina kijana ambaye mwenye ulemavu wa akili na ulemavu wa viungo. Ulemavu wa akili katika familia, wakina mama ndio wanaoishi kwenye dimbwi la kusononeka na umaskini uliokithiri. Kundi la mabinti unaowaona hapa ni wachache kati ya wale wengi niliowagundua kutoka kwenye mazingira hatarishi pale ninapotembelea vijiji vya ndani kabisa ili kugundua wenye ulemavu wanaofichwa majumbani. Hao wasichana ni wale waliokuwa wanasubiri wawe wakubwa wapate mimba za utotoni au waolewe kwenye ndoa za utotoni. Sasa baada ya kuona kundi la wasichana katika wilaya hizi tatu za Mvomero, Kilosa Kaskazini na Gairo Kaskazini, nikafuatilia kundi la wasichana wanayetoka kwenye familia duni ambazo katika ile familia baba ni mlemavu au mama mlemavu au kaka mlemavu au dada mlemavu, na vile walishavuka umri wa kuingia shule ya msingi. Baada ya kuwaleta katika kituo hapa cha MFED Mvomero, wakaanza na shule ya MEMKWA. Baada ya kumaliza MEMKWA miaka miwili, wakaingia shule ya kawaida ya primary. Sasa hapo unapowaona wapo walioko primary na wapo watakaomaliza la saba mwaka huu na wapo waliokuwa form 1, form 2 na form 3. Bweni letu ni moja ambayo mahitaji yake ni madogo sana, na wasichana ni wengi wa kuwahudumia, wengine wako majumbani kwao ambako ni mazingira hatarishi.
Hivi kumejitokeza msamaria mwema kutusaidia msingi wa bweni hili unapoona wasichana ambapo wanasaidia ujenzi wa mafundi. Kwa hiyo ombi, tunaomba tusaidiwe mabweni ya kutosha kwa wasichana wa maeneo haya.
Kwa majina naitwa Faudensia Samuel Mteule, ninasoma katika taasisi ya Eric Memorial Foundation for Education and Rehabilitation for Disabled EMFED. Taasisi ya Eric Memorial Foundation inalea na kuhudumia watoto wenye ulemavu na watoto waliotoka katika mazingira magumu. Kutokana na mazingira magumu ya nyumbani, namshukuru Mama Bakhita kwa kunileta katika kituo chake na napata mahitaji muhimu ya shule, na sasa hivi niko kidato cha tatu, nasoma katika shule ya serikali ambayo iko Mvomero Sekondari.
Kwa majina naitwa Berta Leonard, nimetokea katika kijiji cha Magunga, wilaya ya Mvomero na mkoa wa Morogoro. Nilipokuwa kule nyumbani nilitoka nikiwa darasa la tano. Nimefika hapa, nimetoka nikiwa darasa la tano nikaja kuendelea darasa la sita hadi sasa hivi nipo form 3. Mazingira yaliyokuwa kule ni tofauti na huku. Kwanza nilikuwa naishi umbali mkubwa kutoka nyumbani hadi shuleni. Ilikuwa kupata mahitaji ya muhimu ya shule ilikuwa ni vigumu. Japo nilikuwa napata, ila ilikuwa sio kama inavyotakiwa. Nilipofika hapa nikapata mahitaji yote ya shule ninayohitaji shule na pamoja na ya nyumbani pia. Ningekuwa kule nyumbani kwa sasa hivi ingekuwa ningeshaolewa. Wengine tuliotangulizana nao kama mimi wameshaolewa sasa hivi na wana watoto. Kwa hiyo nashukuru kwa sababu nimefika hapa na nikapatiwa elimu hadi sasa hivi naweza kunisaidia na naendelea na masomo.
Mheshimiwa Rais, jukumu la kuwalea watu wenye uhitaji ni jukumu la jamii nzima ya Tanzania bila kujali kabila, ukoo. Tusikilize sisi wanyonge, hasa kina mama ambao wengi wakiwa na familia, ikizaliwa mtoto mwenye ulemavu basi mzigo mzima ni wa mama. Kwa hiyo tunakuombea ufanikiwe kwa yale yote unayoyalenga kwa Watanzania na hasa wale waliokuwa wanyonge wa wanyonge. Mungu akubariki.
Uongozi wa Chuo cha Afya na Sayansi Shirikishi mkabala na hospitali ya Rufaa ya Temeke Dar es Salaam unawatangazia umma nafasi za masomo kwa muhula mpya wa Septemba 2020 2021 kwa kozi za ufamasia, yani pharmaceutical science, na utabibu, yani clinical medicine, katika ngazi za certificate na diploma. Sifa za kujiunga na ufamasia, yani pharmaceutical science, katika ngazi ya certificate na diploma ni ufaulu wa kuanzia alama D4 katika masomo ya kidato cha 4, ikiwemo ufaulu kwenye masomo ya kemia na biolojia. Kwa utabibu, yani clinical medicine, katika ngazi ya certificate na diploma ni ufaulu wa kuanzia alama D4 katika masomo ya kidato cha 4, ikiwemo ufaulu kwenye masomo ya fizikia na kemia na biolojia. Chuo cha Padre Pio kina walimu bora na wa kutosha, vifaa vya kisasa, maabara ya kisasa, maktaba ya kisasa na huduma bora za hostel zinapatikana. Ada za Padre Pio ni nafuu sana. Kwa kozi ya ufamasia ada ni 1,600,000 tu, zinalipwa kwa awamu. Fomu zinapatikana chuoni Padre Pio College mkabala na hospitali ya Rufaa ya Temeke, Dar es Salaam. Kama uko Morogoro, fika Padre Pio Catholic Secondary School iliyopo Kihonda uchukue fomu yako. Pia unaweza kufanya maombi moja kwa moja kupitia tovuti yetu www.pcohas.ac.tz. Kwa maelezo zaidi unaweza kupiga simu Padre Pio College kwa namba 0757743547 au 0717682586 au 0714592621. Padre Pio College of Health and Allied Science. Health Mind in a Health Body.